Naibu Waziri Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Ashatu Kijaji amewataka wafanyakazi wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kuthamini dhamana waliopewa kuitumikia kwa bidii huku wakitanguliza maslahi ya taifa. Dr. Kijaji ametoa wito huo wakati akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa taasisi hiyo unaofanyika mjini Morogoro katika ukumbi wa ofisi za TAFORI uliopo nje kidogo ya mji wa Morogoro. Praxeda Mtani ana taarifa zaidi.
Kazi wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA wameaswa kuongeza uwajibikaji wenye kuzingatia maadili ya kazi na kuachana na tabia ya uvivu ambayo huzalisha majungu na kuathiri ufanisi wa kazi. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji ameyasema hayo mjini Morogoro katika kikao cha baraza la wafanyakazi, huku akiwataka wakurugenzi wa taasisi hiyo kueneza uzoefu wa kazi walionao kwa maafisa waliopo chini yao ili kujenga mnyororo wa kurithishana.
Wizara na serikali kwa ujumla haitamvumilia mtumishi yeyote wa ngazi yeyote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake kikamilifu bila sababu za msingi. Nichukue fursa hii kutoa rai kwa uongozi wa taasisi ili kuendelea kusimamia kwa karibu kazi zote na kutathmini utendaji kazi wa kila mtumishi ndani ya taasisi. Haipendezi kukuta meza ya mkurugenzi imejaa majalada na kazi nyingi huku watumishi wa chini yake wakiwa hawana kazi za kufanya. Wapeni watumishi kazi za kufanya ili nao wapate uzoefu ambao tayari nyinyi viongozi mmeshaupata, ili kesho na kesho kutwa tuendeleze taifa lenye kizazi kilicho bora kabisa.
Awali mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo Isaya Jairo na afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Dr. Joseph Kihanda wakabainisha changamoto mbalimbali huku akiomba zishughulikiwe.
Taasisi ya Uhasibu Tanzania ni miongoni mwa vyuo bora hapa nchini kutokana na ubora wa elimu ambayo taasisi inatoa. Wahitimu wa taasisi hii hasa katika fani za uhasibu, ununuzi na ugavi wanapata fursa ya kuajiriwa kwenye wizara, taasisi na idara mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, hata kwenye halmashauri na kwenye makampuni ya binafsi, huku baadhi yao wakishika nyadhifa za juu katika sehemu hizo.
Wa fedha katika kutekeleza majukumu yake. Ndugu mgeni rasmi, taasisi inakabiliwa na changamoto ya mapato ambayo kwa ukweli hayalingani na majukumu makubwa yanayokabili taasisi kama vile ujenzi wa miundombinu katika kampasi zake zote na udhamini wa wahadhiri kwenye kozi za shahada ya uzamivu, yani PhD. Sasa hivi taasisi inagharimia walimu au wafanyakazi wake katika kozi za ngazi za juu kwa kutumia mapato haya ndani. Vile vile miradi yote ya maendeleo inagharimiwa na fedha zinazokusanywa kutoka vyanzo vya ndani ambavyo zaidi vinatokana na ada za wanafunzi. Pili, tuna changamoto ya uhaba wa majengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya jitihada za kuongeza majengo, kilio kikubwa cha taasisi kimeendelea kuwa ni uhaba wa kumbi za mihadhara, yani lecture theaters. Pamoja na lecture theaters, tuna uhaba wa madarasa, maabara za kompyuta, maktaba na ofisi za kutosha kwenye kampasi zake zote.
Kikao hicho kitajadili masuala mbalimbali ya taasisi hiyo yakiwemo mafanikio, changamoto na mipango ya baadaye. Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.